Na bado tukisalia katika kaunti hiyo ya Lamu ni kwamba wanajeshi wa KDF kwa ushirikiano na wanajeshi wa Marekani walioko eneo la Manda na hususan kambi ya Simba wametoa msaada wa vifaa vya huduma za dharura na dawa katika hospitali ya Mokowe iliyoko kaunti hiyo ya Lamu. Kwa mujibu wa wanajeshi hao, msaada huo unalenga kuboresha uhusiano baina ya vitengo vya usalama na jamii ya Lamu katika jitihada za kukabiliana na ugaidi.
Katika event kama hizi huwa tunahakikisha kwamba wale wananchi tumewapatia uhakikisho kwamba kuna usalama, kitu cha kwanza. Kitu cha pili pia huwa ni kuleta uhusiano mwema kati ya maidara ya usalama na wananchi.
Tunaangalia area zote ambao tunaweza kufanya cooperation na watu kama hawa, ili cha msingi ni kwamba community isaidike. So kama leo tumeona kwamba wamekuja wametembea hospitali ya Mokowe, wameona wapi kuna gaps na wapi inaweza kutusaidia, na kwa haraka upesi wametuletea haya madawa ambayo ninaona ni muhimu kwa wakati kama huu.
Eneo hili la Lamu kwa muda mrefu haujakuwa na usalama wa kutosha, lakini mahali tumefika, naweza nikasema ya kwamba hatua tumeweza kupiga, na tukiendelea hivi kuna matarajio makuu. Wenyeji wa eneo hili la Lamu watafurahia.
We have government representatives out here, and we have already had lines of communication with Lamu County officials. So we look forward to working closely with them in the future to continue our outreach, as you know, having strong community outreach between both the U.S. KDF, KNAV forces is to the utmost importance to us.
Kwingineko mtazamaji, ni ama tuangazie taarifa nyingine kutoka kaunti ya Laikipia ambapo wanawake kutoka